Okay. Alright. Ni Amplify nyingine tena. Ni Amplify 11 kwenye Septemba 2025. Millard Ayo ndo huyu mimi, Frida Amani ndo yule pale pamoja na Video Vidox. Jioni zetu zimetimia, tafrija zetu zimekamilika.
Yes.
Tunaishi na wewe mpaka 12 jioni. Cheers kwenye pilika pilika. Asante kwa kujiunga na sisi. Clouds FM ndo hii na tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village, Mikocheni 88.5. Alright.
Mm.
Yes. Vidonga ndo anafuata kwenye page number 1.
Mm.
Yeah.
Leo tumekaa vipi?
Bana, leo tumekaa vizuri tu. Kwenye page namba 1 tutamsikia Rapture.
Mm.
Okay.
Rapture imeitwa Basata, video imeshushwa, picha zimefutwa na radhi kaomba.
Mm. Okay.
So atasikika vizuri kwenye page 1 akielezea sababu za yeye kufanya vile, kwa sababu pia ukiangalia kati ana upload ile wimbo, tunafahamu alikuwa anafanya kazi na P-Funk.
Yeah.
Watu wengi wanamheshimu sana P-Funk na wanajua kalelewa huyu Rapture bana kwenye mikono ya P-Funk, so atakuwa kanyooka. Lakini ilivyoenda tofauti imeacha maswali. So yeye mwenyewe tunaye na amefunguka kuhusiana na hilo.
Mm.
Kikao kilikuwa ni kwa ajili ya kujadili hiyo ya wangu ya yeye ambayo Nilipokea wito kutoka wao baraza la sanaa, nitakiwa nifike pale siku hii ya tarehe 11.
Utasikia vizuri baadaye, lakini pia tutaendelea na mwendelezo ile story ya Dully Sykes ambayo tulianza nayo jana.
Oh yeah. Mm.
Okay.
Yes sir.
Basi sawa.
Nilikuwa napita mitandaoni leo nikakutana na jamaa anaitwa Official Mtia Moyo.
Yeah.
I think maybe ni counselor or something, anajiita relationship expert. Akaandika kitu ambacho I think it's interesting. Mimi nilikipenda na nikaona sio mbaya kukileta hapa. Akaandika, kabla ya kufunga ndoa fanya hard talk na mpenzi wako. Akaendelea, ndoa nyingi leo hazikai sababu tunakosa, sio kwa sababu ya kukosa upendo, bali zinakufa baada ya mwaka mmoja hadi mitatu kwa sababu hakukuwa na maongezi magumu mapema kuhusiana na wao.
Okay.
Mfano wa maswali magumu ambayo sasa ndo anayatoa hapa, ambayo yalipaswa kujadiliana kabla ya ndoa. Swali la kwanza, je, wote tutafanya kazi au baba peke yake?
Okay.
Swali la pili, je, maisha yetu yatakuwa ya biashara au ya kuajiriwa? La tatu, je, kipato kitakuwa wazi kwa wote au siri ya kila mtu? Je, pesa zetu tutaweka joint account au kila mtu aweke separately? Je, gharama za familia, nikimaanisha ada, kodi, chakula, mavazi, matibabu, atabeba nani? Baba pekee au wote? Je, mmoja atabaki nyumbani au wote tutaendelea kufanya kazi? Namba 7, uchumi wa familia utasimamiwa na nani? Mume pekee au wote kwa pamoja? Namba 8, je, kipato cha mke kitasimamiwa na mume? Ikiwa hapana, kwa nini mume amruhusu afanye kazi? Namba 9, je, kukopa kutakuwa jukumu la nani na ulipaji wa mikopo utaamuliwaje? Alafu akaendelea kusema kwa nini haya mazungumzo ni muhimu. Mnapoyakwepa maswali haya mkiwa wachumba, mkihofia kwamba mtagongana kimtizamo, mnakimbia kuujua ukweli, lakini mkiamua kunyamaza, mwisho wake mtajikuta mnashindwa ndani ya ndoa kwa sababu kila mmoja alikuwa na definition yake ya ndoa.
Yaani kwa kifupi ndoa inatoka kwenye mambo ya upendo inaenda kwenye mambo mengine zaidi hata ya upendo. Yaani ile kupendana na kupenda I love you, I love you too, ile inabakia kwenye mahusiano.
Yaani ule ni mkataba kabisa kati ya watu wawili wa kibiashara.
Kiingia kwenye ndoa inaenda kuwa extra vitu vinakuwa
Unabidi ulitambue hilo kabisa kwamba huyu mtu naenda kufanya naye biashara, nitajenga naye nyumba, nitafanya naye nini kwenye hiyo biashara yenu ya wote kwa pamoja.
Ila maisha, yani maisha ni matatizo kila mahali. Shule shida, dunia huku kwenye kazi shida, ndoa nako shida.
It's interesting lakini alichokiuliza, na sasa hivi wana saikolojia wengi sana wanazungumza sana hili kwamba ndoa nyingi zinavunjika sio kwa sababu, unajua hichi ndio kipindi ambacho ndoa nyingi zimevunjika, eh?
Yeah.
Wanasema sababu kubwa mojawapo ni financial issues. Matatizo ya kifedha yanasababisha sana ndoa kuachana,
Yeah.
Nakuelewa Frida.
watu kuvunjika na kila kitu. Unaweza mkawa mnapendana sana lakini love haitokupeleka vacation, haitosomesha watoto, haitoleta chakula, haitosababisha basic needs. Lakini pia tuko kwenye generation ambayo wanaume kama wanaume bado mnatamani sana, which ni jambo zuri, sisi wenyewe tunapenda, lakini sasa nguvu kweli, mambo yamekuwa mengi. Mnatamani muwe vichwa vya familia kwenye kila kitu in terms of pesa, mawazo, akili, kufanya nini, kila kitu mfanye.
Lakini kutokana na situations ambavyo zimekuwa ngumu, hela yako peke yako haitoshi kulea wewe, kulea mke wako, kulea familia yako, kulea familia ya mke wako, kulea watoto wenu. So at some point wote wawili mtabidi mfanye kazi, na mkifanya kazi tabidi mkae mkutane sehemu mgawane majukumu, which maisha ya sasa hivi Ndio anavyotaka, lakini bado tuko kwenye misingi ya zamani.
Ndio anavyotaka.
Zamani kweli wakina mama wengi walikuwa wako zao tu nyumbani.
Sasa hivi maisha si ya gharama.
Maisha siku hizi yamekuwa expensive.
Zamani watoto na shule tu anaenda, ukishanunua uniform anaenda tu. Lakini sasa hivi unataka mtoto asome shule nzuri na una watoto wengi.
Kuna watoto of course, kuna baadhi. Naam, kuna baadhi ya familia hii ni kwenye shule tu nzuri nzuri ya kawaida. Kwa term inambidi labda mtu alipe 600,000 kwa term. Hiyo ni shule ya kawaida ambayo ndo afadhali nzuri nzuri, si ndio? English medium fulani. Kwa term 600,000. Term ziko tatu. Ni shilingi ngapi hiyo? 600,000 mara tatu babu.
108,000.
Yaani hiyo ushauri wa wazi kabisa. Umeona hapo bado kwa sababu ya hizi shule zinaendelea, kweli hawataenda Marekani kwa ajili ya trip, lakini watataka kwenda Ngorongoro, watataka kwenda wapi kujifunza, Bagamoyo, bado nguo za shule, bado school bus.
Na ukifuatilia familia nyingi ambazo kwenye masuala ya kiuchumi zinashirikiana kwa pamoja, utengano wao unakuwa ni mgumu sana.
It is expensive. Kwa sababu ukishajua hii ni biashara yangu, hata mkikasirikiana mnarudi baadaye vizuri tu.
Yani kuna vitu vingi vinazidi kuwa connect.
Tunafanyaje hapa?
Ukiacha ndoa yenyewe, kuna kuja kwa watoto, alafu mwisho wa siku ile vitu ambavyo mna share kwenye kimaendeleo, mnaanza kupata ugumu wa kuona da, tukitengana kuona hichi tukitenganisha, tukitengana na hiki hivi. Kwa mnarudi tu mnaendelea, kama ni kumeza glucose mnameza, mnaendelea na maisha.
Of course. Kama hauna utajiri mkubwa sana ambao utakufanya kwamba utapeleka watoto wako shule vizuri, mke wako yani akiacha hata kazi yeye haitakusumbua kutokana, yani una mke anafanya kazi labda tu asikae tu nyumbani. Kama una utajiri wa hivyo, I think ni rahisi kubalance mchongo. Lakini kama sio hivyo, ni wa kawaida, kaeni chini mpange mipango pamoja.
Sema uone kama inakaa kibiashara sana eh? Inakuwa familia yenu mmekaa ni
Ndio inavyopaswa. Hakuna namna nyingine utakayoikimbia kwamba ndoa sasa hivi ni institution kama institution nyingine ambayo ni ya biashara, na inabidi kila baada ya muda fulani mkae muone, mpige mahesabu, kwa kweli biashara yetu imefikia hapa, tulikuwa tunakosea wapi kama wafanyabiashara hawa wa mahusiano na familia, kwa sababu kila kitu gani hapa sio pesa, so biashara kitu gani? Hamna kitu kigumu kama kupendana na mtu mkiwa hamna hela. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Yeye mwenyewe sikupenda.
For very few days mtajitahidi kusema vya ukweli, lakini sasa mkienda extra hadi mkaenda kwenye ndoa,
Na mkijiona kwenye familia yenu hamna mambo mnajadili ya hela wote wawili kwa pamoja, mna changamoto.
Labda kama mmoja ana hela sana, so it doesn't really matter.
Hata kama, lakini lazima ujue biashara nini zimeendaje, imekuwa. Yaani ukishajiona wewe mwanamke mume ndo ana kila kitu, mzigo wote, hujawahi kuhusika kuulizia au hajawahi kukupa hiyo nafasi ya wewe kutaka kujua au kufanya follow up yoyote kwenye michongo ya hela ambazo ndo hizo zinasaidia familia. Yaani anaacha tu hela matumizi, analipa na hivi. Ajua nyie sio ndege wawili mnaoruka pamoja.
No, kuna watu wana system ambayo yani mpaka una date na huyo, kwa mfano ndo you're starting a relationship with that guy, kabla hata mjafika kwenye ndoa, mmekutana tu tayari unamuona kila kitu anacho, nyumba kali, magari makali ya kutosha. Wiki ya kwanza tu amekwambia tukutane zetu labda nchi fulani huko nini, Maldives, twende tukale raha Maldives. Kasha, ukienda kwenye ile ndo
Wewe utatamani kuwa kwenye system yake, either kama sio utafutaji basi ni usimamiaji. Yaani usibaki tu kwenye system ya utumiaji. Yaani at least hauja kutafuta naye ama hautoweza kuingia kwenye mfumo wa utafutaji.
kwa sadly kwa maisha ya watu wengi wenye hizo hela ambao tayari washafikia hapo, hawatakagi kierere sana kwa wanawake hivyo.
Anaona kama atakubu.
Si unawana, lakini matajiri unawasikia wanavyosemaga. Kwa hiyo labda wewe uende sasa na ajenda zako mpya, yani kama tu washikaji zako wenye pesa, ukienda pale uende kung'ang'ania pesa zao, unaenda na ajenda yangu, you know what mwanangu, mimi nina mchongo wangu hapa, naomba support, tufanyaje tusogee mbele. So hata wewe ambaye ni mwanamke unaingia kwenye mtu ambaye tayari vitu vingi hanavyo, Ni ngumu sana kwa 100% kwa sababu kwanza wale wanakuwaga machale sana, I have everything. Sasa huyu mwanamke akaanza tu kuuliza maswali ya kwamba hivi biashara yako inaendaje endaje, atakupiga jicho, we mwizi nini. So the easiest thing you can do is uende na idea na biashara yako, yani mwanze kutengeneza kitu kwa pamoja kingine ambacho sio kwenye shughuli zake. Hapo at least you can balance that out. Kama tayari huyo, kwa sababu wapo hao watu ambao wana mahela yao, yani anakuja kwenye maisha yako ana kila kitu, yani akusubiria hata miaka 2 kasha kupiga hata gari 2.
Yeah. Yeah.
Wapo watu wanakula maisha, si tunawajua bana, kirahisi kabisa.
Kweli.
Sasa uanze kumuuliza tajiri, hata washikaji zako mwanao kabisa deep deep, lakini huwezi kumuuliza that deep kuhusiana na nanili yake. Of course kuoana mnakuwa mwili mmoja, ila kwa matajiri kiukweli we tafutie hapo hapo kwenye mwili mmoja, tafutie kitu ambacho kitawafanya muwe mwili mmoja zaidi, yani kabiashara kako wewe nini, idea zako sijui, lakini this is my thinking, na baadhi ya watu ambao nawafahamu wako vizuri wanavyozungumzaga in terms of maisha yao.
Mm.
Na mimi na mshikaji wangu mmoja kafanikiwa, na moja ya sababu ya kuoa mke wa pili ili asigombane na mke wa kwanza.
Mm.
Hey, sababu yake ya kuoa mke wa pili ili asigombane gombane na mke wa kwanza, kwa sababu mke wa kwanza walihaso naye.
Yani? Eh. Eh. Okay.
Ametokea familia za uchagani huko, so baadhi ya pesa alianzia, yani unatokea kwenye familia vizuri, ulipata pesa alafu unazizalisha zinakuwa zako zaidi, anapata nyingi zaidi, yani anafanikiwa sana.
Okay.
So kipindi kio akiwa kule alipata mke, wakaoana wakiwa wadogo na nini, kwa pamoja wamekuwa.
Mm.
So mke kama kwa sababu alimkuta jamaa na hela pia za kifamilia za kiurithi, si ndio? Lakini amefanikiwa kuona ajenda zake nyingi, so akawa na sauti, ana kauli, yani anaweza akashauri, na ni mwanamke pia wa Kichaga, and you know sisi wanawake wa Kichaga we will say kwamba kwa nini nanunua hii gari, kwa nini tusitembee na miguu mpaka utakapopata kitu fulani na nini na nini na nini na nini. So the guy was comfortable mwanzoni na yule mwanamke wake, lakini anasema ikafikia hatua akawa anaona kama huyu mwanamke anamuingilia sana mpaka anatoka kwenye kuwa yeye mwanaume ambaye ni powerful.
Yeah.
Hizi ni kauli alizokuwa ananiambia yeye. Alivyofikia hiyo hatua akaona sasa atakuja kumchukia mke wake kabisa, kwa sababu mke wake kila biashara, sijui naona mabiashara vizuri, lakini ni mwanamke ameshikilia dede, anataka kujua kila kitu kinachoendelea na nini na nini.
Mm.
And of course maybe you're right, because tumekuwa wote kwa pamoja kutoka mwanzo na nini na nini, lakini naona imekuwa sana. Akasema ili apumzishe akili yake, akaenda akamuoa mwanamke ambaye wa pili sana na mdada mwingine wa pili nini, kamuoa huyo dada wa pili. Anasema huyo dada anaombaga tu hela ya vyakula pale ndani na nini. He likes that a lot from her.
Unaona?
Yani yule dada akiomba extra money, yani that is extra money, labda anataka kucha kutengeneza na nini, na amepata naye mtoto na he's happy about that.
Eh? Yeah. Okay.
Yani anavyoongeleage anasema mimi nilimuoa mke wa pili ili nisimwache wa kwanza, kwa sababu hivi sasa hivi nikirudi nyumbani, hata akinibisha nikitoka hapo nikifungua mlango nikienda kwa yule nabembelezwa, nadekezwa namna
Mm. Eh.
Na mke wake aliridhia huyo wa kwanza.
gani. Alichelewa kujua, lakini sasa ameshajua, imebidi akubaliane na hali.
Endelee tu.
Okay.
Na wanaume wanatakaga mwanamke mmoja smart, kanyooka, misimamo, lakini wanahitaji pia na mwingine mmoja hivi ambaye asumbui sumbui akeri.
Wanaume wenyewe ni watu special sana.
Yani vyote tunataka. Yule mmoja smart kanyooka hivi tunamhitaji sana kwa ajili ya future na maendeleo na vitu vingine. Lakini tunamhitaji mmoja ambaye anaga stress, yeye atakagi hata mahitaji. Yaani ukimtumia kala 500 hivi, yani unasahau, hapigi simu, asumbui. Yaani ndio unapeleka vitu mpaka kuna muda anakushangaa. Alafu kuna yule mmoja yeye kazi yake ni yani ni heka heka, lazima tu akutoe jasho. Yule pia unamhitaji kwa ajili ya matumizi binafsi.
Nilimuuliza huyo dada kwa afanyi kazi yote. Sasa afanyi kazi yote, mimi nikimtaka anytime she's available.
Eh.
Mke wangu anapambana na mabiashara yake na mabiashara yake mengine na nini.
Eh.
Nikianza tu kusikia kugombana na mke wangu nageuka naondoka. Nikaona kama mwana ameyapatia maisha kweli. And he's very happy and comfortable in that situation. So na huyo sio by the way wa kwanza ambaye nimewasikia wana mtizamo hiyo.
Eh.
Nikaona sasa utashindana na hii shughuli ambayo imeshakuwa nzito kidogo.
Yeah. Ukikaa na washikaji, kwa mfano mimi washikaji au watu wanaume wengi ambao tumepata nafasi ya kubadilishana mawazo, wengi huwa hawapendi kumilikiwa ama kuongozwa ki budget au kiuchumi
Na wanawake.
Yeah, yani wengi. Na sio kwamba wanawachukia wanawake zao, hapana. Lakini kuna comfortability fulani wanaikosa. Yes. Na pia wengine huwa wana hofu. Unajua mitihani ambayo ya maisha ambayo imewapata watu wengine huwa inawaogopesha watu wengine sana. Ndio maana unaweza kuona hata sasa hivi generation ya sasa hivi inaogopa sana ndoa. Sio kwa sababu waliwahi kuoa kabla, lakini kwa sababu wamewahi kuona watu ambao wameoa afu wakapitia matatizo.
Kweli.
Wamewahi kwenda kwenye sherehe ama harusi za watu fulani, wakaona jinsi ambavyo zilifana na kupendeza, wakaona jinsi ambavyo ilikuwa gumzo na mapenzi hayo, lakini baadaye anakuja kuambia yule mtu ameachana.
Hata mimi muoga sana sana.
Inawezekana hata miaka 2, mwaka mmoja haujaisha. Hata miaka 5 haijafika. Kuna watu wengine wanaona pia hawa mbona wamekaa muda mrefu na sisi penzi lao tulikuwa tunalitolea sana mfano kwamba hebu angalia hawa wanavyopendana. Lakini wamekaa miaka 10, 15, miaka 20 wakaachana. Unajiuliza kwa nini amekaa kwenye ndoa miaka 20 afu akaamua kuja kuiacha.
Na bado wakaachana.
Kwa hiyo ule uzoefu unaogopesha watu wengi.
Kweli.
Kuna watu ambao pia unakuta kwa mfano mimi na ndugu yangu mmoja aliona ndugu yake, babake mdogo aliachana na mwanamke. Alafu mwanamke akawa alikuwa ni mbabe, kwa hiyo akang'ang'ania kubaki na nyumba, akabaki na gari na akabaki na biashara. Hii ni real story ambayo wanasema babake mdogo mpaka leo hajawahi kuwa sawa kiakili.
Unaona mambo.
Yani alienda down mazima. Yani kama amechanganyikiwa, yani unamuonaga. Hajaweza kusimama, hajaweza kujihusisha na kitu chochote, amekuwa ni mtu wa kuomba tu.
Do.
Ataomba kaka zake wamsaidie pesa, ataomba nini. Kuna dadake mmoja hivi ndio yuko London anafanya kazi nani huko Ulaya, akaamua kumjengea kajumba fulani. Lakini nadhani mifano kama hiyo ndio inaogopesha watu.
Unaona sasa.
Sidhani kama wanaume wengi wanaogopa, wasingependa kuwaambia wanawake zao vipato vyao ama mambo yao ya kiuchumi kwa sababu hawawapendi. Hapana, wanawapenda sana, lakini ni uoga kwamba okay, sawa tumeoana, inaonyesha tunapendana, lakini bado siri ya mwanadamu anajua mwanadamu mwenyewe. Inawezekana haumjui huyo mtu amekuja au yuko kwenye maisha yako ana malengo gani ama ana fikra zipi ambazo hajawahi kuzianika na kamwe hawezi kukuambia. Labda. Kwa hiyo au hajui kama maisha hayatabiriki.
Unajua,
Hajui kutabiri, hawezi pia kutabiri, na hajui kama uko mbeleni wewe unaweza kuja kubadilika labda. Kwa sababu kuna watu wa namna hiyo wametokea. Kuna wanaume waliingia kwenye ndoa wakaja kubadilika huko mbele mpaka wanawake zao wanashangaa, hivi imekuwaje, huyu ndo mtu ambaye tulianza naye.
Of course.
Kuna wanawake pia wameingia kwenye ndoa huko mbeleni wamekuja kubadilika, wamekuwa watu wabaya kabisa. Na wanaume pia wamekuwa watu wabaya kabisa. Mtu anashangaa, bana huyu ndo tulifunga naye ndoa. Sasa anaogopa kwamba je, huko mbeleni akija kubadilika
Itakuwaje?
Itakuwaje?
itakuwaje, na ndo mtu nimempa labda ATM kadi yangu
It's very hard.
ama nimemuingiza kwenye maisha yangu ya kibiashara kwa 100%, itakuwaje?
Kuna story moja, kuna sehemu fulani hivi pameuzwa sasa hivi kwa sababu tu walivyogombana, yule akasema mimi nafunga hii biashara, kama mkeo na haki but either tugawane au hii biashara ifungwe. Kuna story nyingine ambayo mimi namfahamu kabisa huyo mtu pia. Alikuwa na mume wake wakaachana. Baada ya kuachana, yeye katika haso zake akafanikiwa kujenga nyumba yake. Kaijenga fresh kabisa mwenyewe. Yule mwanaume waliachana, unajua ndoa za Kikristo hazina divorce.
Yeah.
Jamaa karudi anang'ang'ania ile nyumba pia ni yake. Kumbuka alimwacha aenda akajenga mwenyewe yani. Anang'ang'ania ile nyumba ni yake. Kwa yule mtu sasa, yule dada anatafuta sasa pa kuiuza ile nyumba ili at least apate hela akanunue sehemu nyingine, kwa sababu ile si inajulikana kama ni hawakukaa tena, walikuwa mshaachana.
Walikaa wote.
Yaani hizi ndoa zina matukio. Kwa kumbe hivyo hata sheria unashindwa jinsi ya kujiokoa kwenye hapo, mtu mlishaachana kwa sababu haifanyi. Yaani ni Kuomba Mungu sana.
Wale wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kudestroy watu wana ni tabia mbaya.
Hamna mtu sidhani kama wanaingia kwenye, wachache sana wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kudestroy each other.
Inawezekana hata mmeingia kwenye ndoa mapenzi na upendo ulikuwa 100% ni upendo tu.
Of course.
Hamna nia mbaya wala nini. Lakini huko mbele pengine labda mwanamke akaja akakuona una matukio ambayo ni mabaya, umecheat mara kadhaa, au mwanaume ukuja ukashtukia kama mke wako anakucheat mara kadhaa na unajiuliza why, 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 ukaamua muachane. Sasa katika mtifuano wa kuachana pale ndio yanatokea.
Ndio yanatokea. Sasa wewe unaachanaje na cheater alafu unachukua na vitu vyake? Acha hela zake.
Na sasa kama ndo akienda hayo mambo sasa, mtu akitaka pasu kwa pasu, kwa sababu anakuwa anajua mambo zako zote, ndo hapo inakuwa shida. Ndio maana kuna mwanasheria mmoja nishawahi kuongea naye, tena nitamleta kwa ajili ya interview, akanihadithia jinsi ambavyo yeye amewahi kukutana na baadhi ya matajiri ambao wanaandikisha mali zake, wanampa maelekezo ya mali zao, lakini wanawake zao hawajui sehemu nyingine ya mali zao.
Do?
Yani jamaa anaweza akawa na nyumba labda Mikocheni, lakini mwanamke hajui kwamba jamaa ana nyumba Mikocheni.
Na, okay, na kwenye kuandikisha na muandikisha nani au aandiki urithi?
Sasa hapo tena anampa maelekezo kwamba ikitokea mimi sipo, labda utafanya nini na hii nyumba, utampa nani, nani ambaye atahusika. Jamaa alinihadisia real story kabisa. Sasa unajua ukiangalia kwenye ndoa kuna haja gani ya kuficha mali? Hakuna haja hiyo kuficha mali. Lakini watu wanaficha kwa sababu ya kuogopa mambo kadhaa.
Lakini hapo pia nahisi pia shetani tu anakuwa amesimamia hiyo kitu kama hicho. Yaani kama umempenda mke wako, umeoana naye, mbali na yote unaoana na mtu ambaye una ndoto naye. Yaani una mipango naye.
Yeah.
Yaani at the end of the day you're getting married ili kwa pamoja mfike sehemu.
Yeah.
Kwa sababu tizama leo unaona tu kama what if akikosea yeye, si ndio? Lakini mtizama kama what if something bad happens to you, maisha yake yatakuwaje? You'd rather somebody else achukue ushindi, achukue manyumba, mamali, what for? Now you have a wife, you have kids. Yani mkishaona mnakuwa ni familia moja. Yani sijui kuna hicho yani. Kwa hiyo kabla hujafanya kitu kwa sababu tu ya kuifanya ili isitokee tatizo, waza kwamba hilo tatizo likikutokea wewe. Si unaonaga zile kauli watu wanasema mtu alienda akaolewa na mzee alafu yeye ndo akafa. Mzee yuko zake anadunda. Kwa sasa
Au kuna filamu pia ipo, kuna movie ipo inaonyesha mwanasheria alikuwa anajua mali za mtajiri peke yake, yani baadhi ya mali familia hawajui.
Yeah.
So wakati amefariki naye akanatengeneza mchongo kuuza, yani kurekebisha, kuzijimilikisha zile mali.
Hizo stories ziko nyingi sana.
Ni kweli.
Wako wengi.
Ambapo familia wanashangaa tu mzee kafa, lakini mwanasheria akawa tajiri kuliko. Kwa sababu yeye alikuwa anajua baadhi ya mali ambazo familia hazijui. Anajua mikataba ambayo familia wao walikuwa hawajui ikoje. Kwa hiyo akawa anachezesha na mali nyingine akawa anatimua na hizi mnatakiwa kuondoka, sio za baba yenu.
Unaona sasa mambo kama,
Na mtu analeta ukauzo kabisa.
Kuna interview nishawahi kufanya na David Mlokozi, sasa nishasema hapa mfanya biashara wa Babati, ambaye alisema kwamba nilimuuliza, je, kwenye biashara mke wako yuko involved?
unaona vitu kama
Akasema hapana mama, nimemfungulia miradi yake na napendelea miradi ya kwake iwe ya kwake. Yaani mama awe na miradi yake kule, mimi na deal na hivi vitu. Lakini kunayo brother pia namfahamu mimi ambaye alinunua eneo moja kwa gharama kubwa sana, akajenga hoteli moja ya kifahari sana. Na mke wake ni mkurugenzi msaidizi. Na mke wake ni jembe kinoma. Yaani ni jembe kweli kweli. Sawa, na biashara yao inaenda vizuri sana. Kwa hiyo kunao, unaweza ukawa na hofu, unaweza ukawa unaona mifano haiko mibaya tu, iko mizuri pia.
Mingi.
Kuna ndoa ambazo pia wanawake wamesimama vizuri na waume zao. Lakini kuna ndoa nyingine pia zilianza kutetereka baada ya mwanamke au mwanaume kujua mapato au chanzo cha mapato cha mwenza wake. Kwa mfano unakuta, kwa hivyo kuna ndoa moja nishaiona ambayo mwanamke baada ya kuingia kwenye ndoa akajua vyanzo vya mume wake vyote, akawa anamdhibiti, lakini pia akawa hataki asaidie ndugu zake. Kwa hiyo ndugu akaanza kuona ni ugomvi. Kwa sababu kila mwanaume alipokuwa akijaribu kusaidia ndugu zake, kutoka kuwajengea au kuwatunza kwa namna fulani, mwanaume anahoji, mwanamke anahoji, anakasirika akigundua kwamba jamaa amesaidia. Umeona? Kwa hiyo ikawa tena kikwazo tena.
Hivi noma.
Nafikiri kila mtu angekaa kwenye viatu vyake, hata kama mwenzako ana kipato kikubwa, wewe ni mwanaume, mwenzako hakuzidi kipato, kaa kwenye kipato, kwenye sehemu yako ile ile. Yaani usitake ku control hadi kipato chake kumcontrol na yeye. Same kwa mwanamke hivyo hivyo.
Kwa mfano hapa kwenu nyinyi, mnajali kujua kwamba mwanamke wenu ana shilingi ngapi benki au anaingiza kipato gani au nini? Do you care or you don't?
Mimi kusema kweli sijali. Si, yani sio kitu ambacho nataka eti bana, you know what, kabla tuingie kwenye ndoa niambie una shilingi ngapi benki. Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi. Lakini labda inaweza kawa kwenye conversation au kwenye mazungumzo tu ya kawaida, yani kwamba labda kwa mwezi unaingiza kiasi gani, labda unatamani, labda malengo yako ni yapi wewe personally kibiashara. Malengo yetu ni yapi kama wanandoa bana? Sababu sisi kama wanandoa tutaanzisha biashara hii, itakuwa ni biashara ya familia ambayo pesa zake zitaenda kusomesha watoto, pesa zake labda zitatutunza sisi kwenye chakula na vitu vingine kama hivyo. Labda biashara yangu ndio mimi ninayofanya, labda niko share na mtu mwingine. Hii siwezi kuisemea kwa sasa, labda na wewe unaweza kuwa na biashara yako na duka lako na nini, labda hiyo unaweza kuwa ulitumia wewe mwenyewe kwa mambo yako.
Hili swali nilowauliza nyie, ningeuliza baadhi ya wanaume ambao walikuwa wanalipaga kodi za nyumba kwa wake zao without knowing.
Yeah.
Wangekuwa wana hasira sana. Lakini hiyo ni kwa experience na experience ya mtu. So unaona kuna mtu kama situation kama hiyo, hajui mke wake anaingiza kitu gani, hajui ana nini, kumbe hata nyumba ambayo amepanga hapo kwenye hiyo nyumba wanalipa kodi, anamlipa huyo mke wake without knowing kwamba mke wake ndo mwenye nyumba. Zipo hizo story sana na ni nyingi.
Nakuelewa. Na ndio maana kwenye hilo hilo ni vizuri akikwambia. Si ile kukazia kutaka kwamba ujue, ila akikwambia inakuwa ni nzuri sana.
Sio lazima lakini akisema
Unajua mwanamke wako amekuwa open kwako. Yaani kwenye mahusiano yoyote yanayohusisha nyinyi wawili, mkiambiana ukweli kwenye vitu vingi inawasaidia kwenye mambo mengi sana. Yani kuna hofu zinakujaga sometimes kumwambia mtu baadhi ya mshahara wako sijui nini, unahofia anaweza akanipiga mizinga sana au yani akanahisi napata sana, kumbe hajui majukumu nilionayo. Lakini kuna namna mkiwa free mtu akajua, inapunguza mambo mengi sana mbeleni.
Tulishawahi kuzungumza hapa kwenye siku moja. Nadhani tunaenda kule kule kwamba kuna jamaa alikuwa alimwambia mke wake kwamba anapata kipato gani kila mwezi, mshahara wake. Na ikafikia kipindi kwamba mke wake kuna baadhi ya request alikuwa anazileta. Let's say kwa mfano, nitolee tu mfano, labda let's say amesema anataka simu mpya iPhone 17. Umeshanielewa? Na anajua kabisa wewe kwa mwezi unapokea labda milioni 6 au milioni 2 au milioni 5. Alafu tayari anakupa majukumu, anakupa vitu ambavyo anavitaka. Sio mbaya kwa mwanamke kuomba kitu kwa mume wake, hamna ubaya kabisa. Lakini jamaa anasema ilikuwa inafikia kipindi kila wakati mwanamke alikuwa analeta request zake, na jamaa akimwambia bana, hapana, sasa hivi sina hela, mwanamke ananuna kwa sababu anajua wewe unapata shilingi ngapi, hiyo hela nyingine unapeleka wapi? Hela ya matumizi laki milioni 2 labda au milioni, hiyo hela nyingine unapeleka wapi? Kwa hiyo jamaa akasema kuna wakati alikuwa anaona inaleta shida. Yaani mwanamke ananuna kabisa kwa sababu amekataa kutoa pesa ya kitu fulani, wakati mwanamke anajua kabisa kwamba mshahara wake huyu ni kiasi fulani.
Ni changamoto.
Unaona hiyo ni changamoto.
Yaani mtu akijua kipato pia inakuwa shida.
Na wengi waga wanaona kama hawako comfortable kusema.
Nasikia mwanamke tu anakuambia, mimi na biashara zangu. Biashara gani usiseme? Mbona mimi zangu sijui. Mimi na biashara zangu tuko nikiamka michezo sema.
Michezo.
Na watu wanapiga hela jamani. Lakini mimi nahisi kwa maisha ya sasa hivi yanavyokimbia, kwamba kwa mfano Millard, si ndio? Kwa pesa na mafanikio ambayo ulioko nayo, kuna wanawake pia kibao labda wengine ambao pia wana mafanikio maybe kama size yako au wamekuzidi.
Yeah.
So it seems kwamba kwenye maisha sasa hivi kuna uwiano fulani ambao unatokea. Ni vema kila mtu akajua vya mwenzake kama mnataka kuingia kwenye ndoa.
You're very right. Yani mimi naunga mkono hilo swala.
Lakini mtangulizeni Mungu. Mguu vipi?
Na mguu kabisa. Ni vizuri kabisa. Yani ni nzuri sana kujua kwa sababu tayari nyinyi mmeingia kwenye union, kwenye umoja.
Yeah.
Lakini tusisitizie kwamba kujua kipato cha mwenzako au kujua kiwango cha pesa ambacho mwenzako anaingiza isiwe fimbo ya kumchapia mwenzako
Haimaanishi ni ya kwako. Of course.
Kabisa. Yaani usikipangie majukumu, usitake kitale, usitake ndio iwe shughuli yani.
Na usikipangie majukumu. Yeah.
Naendesha gari ya milioni 600. Mbona mimi
Yaani mimi umenipa tu aka characters.
Haiwezekani.
Hujui kwa nini aliendesha milioni.
Samahani lakini kwa wenye Ractis. Sio kwamba ni gari mbaya. Nimekompea na gari ya milioni 600. Yeah.
Lakini wewe bana, wewe naifikia tu. Yaani uendeshe gari ya milioni 600, kwa nini unipe practice? Yaani why? And I'm your wife.
Sinategemea. Okay, mfano nakupa Ractis mdogo wako, nimempa ICT yule, nimempa hiki, nimefungua biashara kule.
Ah, umetoa nyingi.
Yaani nimefanya vitu vingi kwenye familia yenu, familia yetu. Alafu wewe pia una uhakika kwamba Ractis nimekuachia tu labda in case ukihitaji kutumia. Ile gari yangu ya milioni 600 muda wote ukitaka ni yetu.
Okay, now it makes sense.
Sio kwamba ni mimi tu. Mimi nitaenda kazini, kuna muda
Kuna wanaume magangster gari yake uendeshi yani.
sawa huwezi kuendesha lakini dereva yupo. Yaani ni gari yetu. Kwa sababu wewe ndo mwanamke wangu. Siti ya mbele ni ya nani? Ni yako. So
Tukimaliza hapa nitawapa story ya mtu ninayemjua. Wewe sema nikimsema story yake itakuwa obvious.
kwa kuna vitu vingine hata usitake makubwa, especially ukijijua uita. Kwa sababu hata hiyo gari ndogo umewekewa hapo, unaweza kukuta hata uitumiki vile. Wewe tu ukiamka asubuhi uko nyumbani mpaka jioni. Ila umewekewa tu emergency, ukipata emergency usije uka request, tumia hata hiyo hapo. Afu ukute mwanaume wa hivyo pia anafanya hivyo, ana vitu vingi anakufanyia, ana vitu vingi sana anafanya kwa ajili yenu. So anaona hamna haja ya kupaki magari ya milioni 600 mara mbili pale ndani. Alafu anakuangalia na wewe ni mtu wa magari, sio mtu wa magari.
Ni mtunzaji.
Ni mtunzaji.
Pia usisahau kuzingatia hiyo.
Sasa
Yeah.
Kuna wengine anapewa gari tu ndogo hapo ya kawaida tu, anaiparura bala. Haina miezi 4 imeshagongwa mpaka yani
Noma.
mpaka chassis inatoboka. We, acha kabisa.
Oh yeah.
Sawa, kwa hiyo tumalizie tuna tagline kwamba kujua kipato cha mwenza wako isiwe fimbo ya kumchapia. Si ndio?
Kabisa. Yaani kabisa. Hata leo nilikuwa nasoma kwenye mtandao, sijajua kama ni story ya kweli, nimesahau ku screenshot. Inaonyesha kuna mchezaji walikuwa wanafunga ndoa, yani ndani ya, yani kabla ya wiki moja walikuwa wafunge ndoa na mpenzi wake. Yule mpenzi wake alivyokaa chini aka find out kwamba yule jamaa mali kaziandika kwa jina la mamake, aka cancel ndoa. Nimeiona imeandikwa leo tena asubuhi. Sikumbuki tu ni habari ambayo ilikuwa ya ukweli, kwa sababu yule jamaa anaonekana kabisa yuko na mamake na anampenda mamake muda wote. Ni kama yule mchezaji yule wa Afrika yule ambaye anachezea Hakim.
Hakimi.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo yani mwanamke aka cancel ndoa kabisa kwa sababu tulijua hizi mali amefanyaje, ameandikiwa mama mtu. Na nikaa nasoma comment wasichana wengine wakawa na support kwamba yuko sahihi.
Mimi ana support. Sema sina muda hapa. Lakini na support.
Kwamba yuko sahihi, eti angeenda kuwatesa, yani angeenda kumtesa, angeenda yani mwanamke aliingia hofu kwamba ataenda kuteseka ndani ya ndoa.
Of course, mama's boys are never a good idea. From experience, by the way.
Lakini kama na access za kuchukua na ukiniomba chochote unachokitaka naweza nikakupa, shida iko wapi?
From experience, by the way.
Lakini okay, kwa nini yule mwanamke alitaka kugawana mali? Unajua mimi
Sio kugawana, hakutaka kugawana mali. Yaani sema sio sina muda wa kubishana kwenye hili jambo. Hakutaka kugawana mali. Naona you guys won't get it. Which make
alizitaka mali.
Kwa nini cancel ndoa?
hakuzitaka mali, hakuzitaka mali.
Yaani mfano wako hapo ungeza
Sisi tunajua wanaume ambao wanawapenda sana mama zao, hatuna tatizo na kumpenda mama yako, lakini kiwango cha hadi ukampa mali ukamfanyia nini, utaniingiza tu kwenye situations ambazo ni ngumu.
wewe mwanao akiwa anakupenda wewe kuliko mke wake unachukia?
Wewe unipendaje kuliko mke wako? Why are you loving me more than your wife?
Si mama yake, wewe ndio umemzaa.
Lakini ni mama
No, you guys are a new family. Sisi hata imani utatoka kwenu utaacha, kwa mngebaki mngebeba na familia muende kwenye hizo ndoa. No. He?
Lakini mama yangu mzaa chema.
Chema ka.
Sema lakini hii point ya huyu jamaa kuandika hivyo vitu ameandika vizuri sana, na natamani mimi kwangu mimi nimeipitisha, nimeiunga mkono.
Taishare pia.
Kwa sababu ni kama unavyoingia kuajiriwa kwenye ofisi au unavyoingia makubaliano ya kimkataba na mtu fulani. Ni kuweka bayana mwanzoni kwamba mimi nategemea nini kutoka kwako, wewe utegemee nini kutoka kwangu katika hii safari ya miaka kadhaa ambayo tumekubaliana kufanya kazi ama makubaliano fulani. Kwa hiyo ni bora kweli kabisa, ni maswali muhimu sana ya kujiuliza. Kwa hiyo uingia kwenye ndoa ukijua mshahara wangu hautaujua ama utaujua.
Mkaulizana.
Hivi kwenye ndoa kwa wale wao watanisaidia. Kuna kuaga na ni mkataba ama ni nini ile ya serikali ambayo inatoka mkataba?
Mkataba.
Ni cheti ni mkataba ule.
Cheti.
Si mna sign wote wawili?
Yeah, of course.
Iko hivyo,
Ni
Inakuwa
ni mkataba ambao haujaandikwa kama ni mkataba.
mkataba. Ndoa ni institution. Yaani hata
Yeah.
kuna ya kanisa na ya serikali.
wakatae wafanye nini.
Yeah.
Yeah. Na lazima usain.
Okay. Zote mbili.
Mchezo.
Sio kali, ukijichanganya.
Ni makubaliano.
Basi kama ni mkataba huu jamaa na pointi nyingi sana ambazo ni za 100 100.
Yaani ndoa usijichanganye, ndoa ni institution. Kwa hiyo kama hii ni taasisi, ishi kitaasisi, usiende kushoto.
Hata relationship tu yenyewe ni mkataba, sio ni mkataba ambao hauko rasmi. Kwa sababu unawajibika kwa mtu fulani. Si ndio?
Lakini relationship at least yake ni kwamba ukivunjika sio lazima muende mkaende kwenye mahakama au nini kutafuta suluhisho. Lakini ndoa ikivunjika kuna mahali itabidi muende.
Mambo namwachia mwanamke kadi akaa nayo toto chanja. Siku mmetibuana.
Nachukua hela zote.
Unashangaa amechanja mpaka iko negative kule.
Yaani nakupiga surprise, nachanja vipi? Nina kadi yako, ni mke wako, na cheti cha ndoa. I am going to the bank. Give me the money. I'm out.
Frida watazidi kukuogopa shauri yako.
Bana, hii ni official countdown ya Amplifier. Hii ni discussion fulani hivi ambayo ni ndefu.
Ndio.
Walioko kwenye ndoa pia watatusaidia.
Tusaidie tafadhali. Check na sisi kwenye DM Instagram ama kwenye comments Instagram ya Millard Ayo, MILLARDAYO, au Frida Amani Official, au pia Vido Vidox.
Oh yeah. Naam.
Yeah.